Suala aliloliuliza ni suala muhimu sana la kuwa nchi maskini kama sisi huku Kenya, kuna nchi hutupelekesha sisi, kuna nchi hutupelekesha sisi. Sasa zile nchi zitupelekeshazo sisi hutuwekea zikwazo, wakawa kuna sharuti hukuwekea, mimi nakupa lakini kwa sharti fulani, si ndio? Sema kwamba Mwenyezi Mungu alituambia tumwabudu kwa sharti, si ndio? Falyabudu rabba hadha alladhi at'amahum min ju'in. Mimi nimewalisha bwana, mimi nimewapa amani, kwa hiyo na nyinyi abuduni. Sasa na wao, hey, wataka msaada wetu, tusikilizeni, msipotupa, msiposikiliza basi mtakufa na njaa. Haya, sharti zenu, nataka waume kwa waume waoane na wake kwa wake muoane, na msipofanya namna hiyo mutakufa na njaa. Sasa tufanye tusifanye, tusifanye, tufanye tusifanye, tusifanye. Ikiwa tuna hakika riziki kutoka kwao basi fanyeni, lakini ikiwa mna hakika riziki kutoka kwa Mungu, licha kwa amekuwekea zikwazo za mambo ya haramu, hata kama amekuwekea mambo ya haramu halali hatutaki, licha ni kikwazo kwa mambo ya haramu. Mathalan akanena hakuna ruhusa kufanya biashara usiku, sawa, pengine kwa amani, au sio? Amekuwekea zikwazo tu, bwana, mimi tutawasaidia nchi yenu, lakini mwambie wananchi usiku walale wote, hakuna kufanya kazi. Ni sawa, si sawa? Ni haramu mtu kuambia usifanye kazi usiku? Ni haramu? Si haramu. Na si haramu yeye kukataza kufanya, na yeye ni haramu kukataza, lakini yeye si haramu kuambia bwana, mimi nataka usifanye kazi usiku, manake naona mara nyingi ujambazi hupatikana wakati wa usiku. Amefanya kwa ajili ya maslahi, lakini hata akatuambia hilo, si lazima sisi kuwasikiliza. Pili, hizi nchi zetu kweli ni maskini? Mimi sikubaliani kama Kenya maskini kabisa. Kenya twafanywa maskini. Sasa ikiwa mtu katika Kenya kuna mtu upewa mshahara, kuna mtu katika Kenya upewa mshahara milioni ngapi? Milioni 4, basi ndo wajuu zaidi huyo. Ha? Milioni? Hakuna alipewa zaidi ya milioni 4? Wako. Kweli ni nchi maskini ya kuwa kuna mtu ulipwa milioni 4 za Kenya? Bali mimi nimesikia kwamba rais wa Kenya hulipwa zaidi kushinda marais wa nchi nyingi. Sijui ni kweli au si kweli. Hawa wabunge wetu tu senti walazo. Kama ilikuwa kweli Kenya ni maskini, wabunge wangesema sasa tupiganie ubunge, magavana tupiganie ubunge kwa ajili ya kwa nchi maskini, na sisi tuna senti zetu, hatuna haja kutoa kura, lakini hatuna mishahara, au sio? Hatutaki mishahara, si wana senti zao? Zile senti watawanyazo kwenye kura, wangesema hatuna haja ya mishahara, hizi hizi senti za kura mwataka. Atakaye kuvotiwa watu watatu atakwenda kuvoti wawili, lakini ni hao hao. Mbunge hana mshahara, hana allowance, hana, kwa sababu ati yeye aketi senti zote apitishe tu, tunataka tufanywe nini? Hata sisi tutaweza kuna tunataka tufanywe nini? Na pengine aingie nyaka zote kusipitishwe chochote. Kwa hiyo kwanza nchi yetu si maskini bwana. Hizi nchi za kwetu ni tajiri, hasa hizi nchi tatu, Kenya, Tanzania, Uganda, tuna Victoria. Wajua Egypt wana sisi wana ni mkondo wa huu. Ile Nile yote ionao, River Nile yatokamana na nini? Victoria. Lakini Egypt wamefaidika. Egypt ndio watoa sukari nyingi, Egypt watoa ngano nyingi, Egypt kwa River Nile. River Nile ni kijana cha nani? Kwenye nini? Sisi Lake Victoria haitoi ila ngenge na buta. Sisi Lake Victoria haitoi ila ngenge na mbuta. Ina ni kipi kingine cha zaidi? Sikia mahindi kutoka Kisumu. Ukisikia Kisumu pengine kingi kilotoka Mbangi. Hela jai lote lile lilioko. Hii Kenya nkuwa kuna sehemu hakuna mai.
Wewe nenda Egypt uangalie mahala kokote maji bure. Hujawahi kwenda?
Hujawahi.
Mashamba yote yamepewa na serikali maji bure. Mkulima atakuwa atakete, ya Rabbi mvua, maji tele anayo bure. Hey, sisi tuna Victoria lile, sisi nkulilia umaskini.
Ni maskini.
Sisi twafanywa maskini kusudi wale wenye senti watutawali sisi, kisha ni hayo waipitishie watakayo kadhaka. Hatutaki mtu ataka kufanya ushoga na afanye mwenyewe, lakini asitulazimishe sisi.
Lakini tukubali shingo upande.
Hakuna kukubali. Na wakikubali wakubali wao, wataka kutia saini. We raia usikubali. Mwatemu yeye mwanzo aoane yeye, o rais na rais waoane, watakao kukubaliana. Wewe usikubali wewe ulotawaliwa, kwa sababu kwanza wewe hutofaidika. Wewe senti zipi ulofaidika wewe raia? Naambia kuna senti gani ulofaidika za kutoka nje? Hakuna. Unga wapanda pale pale, mafuta yapanda pale pale. Sasa ikiwa yule afaidikao kama hana budi atakaoane na oane wao kwa wao. Sisi hatutaki, tunataka hukumu ya Mungu. Mwenyezi Mungu amelikataza, licha kuwa twaweza kula, hata kama hatutokula tuketi ndani miaka na miaka, lakini hatuwezi kukubali jambo Mwenyezi Mungu amelikataza. Ni makosa, ni makosa kusema hatutoletewa matibabu. Kwani kuletewa dawa ndio kutokufa? Nkuulize mzee wangu, wafa hospitali na nyumbani wengi?
Walikuwa hospitali wengi zaidi.
Jamanini, wafa hospitali na majumbani wengi? Watu pelekwa hospitali kufa au kutibiwa? Watu pelekwa hospitali kufa au pelekwa hospitali kutibiwa?
Tibiwa.
Kwa hiyo hata wakatufungia madawa, si kwamba si tutakufa. Yako madawa hufa hatufi, na waketi nayo. Kama lazima tuoane wanaume kwa wanaume kwamba atatuletea dawa nzuri na wajitibu wao, takufa majumbani. Tena afadhali saa ingine ufe nyumbani. Umemtoa mtu wako mpaka hospitali fulani, mepimwa pimwa, ametiwa mashini za urongo ule, inna lillahi na rajiuna, watu kwa maiti, lakini huruhusiwi kutukua mzoga. Mwanzo kuna 300,000 zatakiwa. Ha, tukueni nyinyi 300,000 tamsomesha mwanangu mpaka amalize. Tukueni, kaeni naye, mfanyieni nini yake huko museum yake. Ungemwata kaifia nyumbani bure, hakuna chochote. Balaa mbio mbio, pekeni hospitali haraka, muwahisheni. Muwahisheni akafe hospitali, mwateni hapa. Kwa hiyo basi twambie ati kwamba hali ngumu, wasituteze shere. Wataka kujifanyia wajifanyie wao, lakini suluhisho Mwenyezi Mungu ameliweka, waman yattaqillaha. Basi viongozi wangekuwa na uadilifu, wallahi tena Mwenyezi Mungu angeita riziki tofauti tofauti, lakini viongozi hawana adala. Kila mmoja yeye hupigania yeye tu, kila umsikiao mpigania yeye, kila umsikiao humsikii mtu kupigania wengine. Kwa hiyo haifai. Naam.